إنما الأعمال بالنيات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، حيث يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wamefaulu wale wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal muttaqin, atujalie ni miongoni mwa watu wenye kumwogopa kikweli kweli, na asituondoe duniani ila hali ya kuwa sisi ni Waislamu wa kweli. Ndugu zangu Waislamu watukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia sisi pepo, pepo ambayo haina mfano ndani yake, macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia wala fikra ya mtu hata ikafikiria vipi haiwezi kupata picha ya peponi. Ni neema juu ya neema kuingia peponi. Tunamwomba Allah atuwezeshe, atujalie ni miongoni watakaoingia peponi kwa rehema zake. Lakini bado kuna na moto, moto ambao adhabu yake ni kali mno. Kwa mwanadamu kuingizwa motoni ni adhabu kali sana, hakuna anayeweza. Adhabu ya Allah ya moto ni adhabu moja mbaya yenye kuumiza. Tunamwomba Allah atuepushe na moto. Na hivi vyote viwili tumewekewa sisi mbele yetu baada ya kufa. Baada ya kufa, ndugu zangu, ima ni pepo au ni moto. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faza, yule ambaye ataepushwa na moto alafu akaingia peponi, huyo amefaulu. Huko ndio kufaulu kukubwa, ndugu zangu. Kwa hiyo tunapoishi katika maisha yetu ya dunia, tusiwaze hapa tu, haya ni maisha mafupi. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, maisha ya dunia ni sehemu ya starehe ya kipuuzi tu, ni muda mchache sana tutapita. Sasa kikubwa zaidi, ndugu zangu, ni kupambana na sheitani ambaye yeye hamu yake Na matarajio yake makubwa kabisa apate kundi, kama sio wote basi kundi kubwa aende nalo motoni. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Yeye anatafuta watu usiku na mchana halali. Na kikubwa zaidi sheitani kwa ahadi aliyoichukua baada ya kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kutolewa katika rehma za Allah, na baada ya kuomba maombi ya kubakishwa hapa duniani kwa muda mrefu, kikubwa alichomwambia Allah kuhusu sisi binadamu, akamwambia thumma laatiyannahum min baina aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim fala tajidu aktharahum shakirin. Hiyo ndio ahadi ya shetani kwetu. Anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, hawa kama ndio ni sababu mimi, maanake ni sababu kubwa ni Adamu ndio alomfanya alaaniwe Ibilisi kwa kuto kumsujudia Adam. Basi kama ni hawa ndio sababu, na mimi kwa uwezo ulionipa mimi, fabima aghwaytani, si umenilaani mimi, basi la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawazuia sasa hiyo njia iliyonyooka hiyo ya kuja kwako, nitasimama mbele yao, tasimama mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao, kushotoni kwao, na hutopata watakao kuabudu. Na hakikisha mimi, hiyo ni ahadi ya shetani. Na anaongea akimaanisha, sio kwamba anaongea tu utani. Kafanya bidii sana Ibilisi kuanzia wakati wa Nuh alayhi salam, akawarubuni watu wakati ule kuwafanya waingie kwenye ushirikina wa kuabudu watu waliokufa, ambao kina Wadda na Suwaa na Yaghutha na Yauqa na Nasra, wale ni watu rijalu salihin, walikuwa ni watu wema. Walipokufa akawadanganya kwamba waekeeni masanamu ili mupate kuwakumbuka tu hao watu. Na watu walipofanya, baada ya miaka akaja akasimama tena kuwaambia wawaabudu, na watu wakaabudu yale masanamu kwa kupitia kumbukumbu za watu waliokufa. Ikaanza ibada ya kuabudu mizimu kuanzia wakati wa Nuhu. Shirki ya kwanza hiyo imeanza. Hebu wewe utakaokae upime kama si hapa Iringa au si Tanzania au si Afrika au si duniani, ni wangapi wanaoabudu mizimu? Wanaitakidi kwamba kuna nguvu za watu waliokufa zinawasaidia, zinawakinga, zinawaokoa na mabalaa. Na wengineo wako misikitini wanaswali, wanaamini vitu kama hivi. Hii ni kazi ya shetani. Kwa hiyo Ibilisi anafanya juhudi kubwa sana, hachoki. Sasa kwa sisi madhaifu wa imani, anatuingilia kutuingiza katika njia za shirki kwa njia mbalimbali, lakini baada ya kugundua udhaifu wetu katika kutafuta riziki na katika maisha yetu ya duniani, anawaingiza wengi kwenye shirki kwa vitu viwili Ibilisi. Sasa hivi ukimsikia mtu ameingia kwenye ushirikina, kama si katika haya mambo mawili, basi hilo la tatu ni la ziada. La kwanza kabisa, keshajua Ibilisi kwamba hawa watu wana maisha magumu katika kutafuta riziki. Kuna watu wameharibikiwa na mabiashara haziendi. Kuna watu wamesoma mpaka vyuo vikuu na ma PhD hawapati ajira. Kuna watu walikuwa ni matajiri wakubwa wamefilisika. Kuna watu wanadai kwamba pesa hawazioni, wanafanya kazi lakini hela hazionekani, hakuna cha maana kinafanyika. Huku huku akapiga Ibilisi kwamba anajua hawa akiwatia fikra za kwenda kwenye ushirikina ni rahisi zaidi. Tunataka mali, Mtu ataka cheo, mtu maisha yamevurugika, akimbilie wapi? Kajua huku ndio mahali pazuri sasa pa kuwaingiza. Leo takuta Waislamu wengi, tembea kwenye biashara zao, utakuta makaratasi yananing'inia kwenye maduka yao, kwenye magari. Tena wengine hawafichi, sio chini eti mtu asone, mbele ya pale kwenye kibini unakuta jikaratasi linapepea namna hii. Hivyo ni vidogo, kuna vikubwa hatuvijui, watu wamezika kwenye majumba yao na kwenye biashara yao, kutafuta maisha yapatikane kwa urahisi. Watu wako tayari kutoa roho za watu makafara. Akiambiwa ambake mama yake pia yuko tayari. Naudhu billahi min dhalik, Allah atuepushe na hayo. Kisa nini? Utajiri. Na anaswali mtu ni alhaji. Kwa njia kama hii Ibilisi amefanikisha, kwa sababu ni wengi, tukizungumzia watu ni wengi ambao wamepatwa katika njia kama hizi. Haamini mtu kwamba eti anaweza afungue biashara tu hivi hivi bila ya kuwa na hirizi pale, au hujaenda kwa mtaalamu akakutengenezea. Hata kwenye ndoa tumezidisha mpaka kwenye ndoa, hawezi kuoa mtu mpaka iangaliwe ndoa yake kwanza, ipimwe ndoa kwanza, aoe saa ngapi, jina lake na jina la mwanamke vinaenda sawa. Unashangaa mwanamke ghafla anaitwa Mariam kabadilishwa anaitwa Batuli. Waambie jina lilikuwa sio zuri, aozeshe kwa jina la Batuli. Saa ngapi? Saa 7 kamili, isivuke, ikivuka nuksi. Siku gani? Siku fulani. Watu wanaenda kutafuta nini? Mafanikio. Ni zote njia za sheitani ili wapate maisha ya haraka. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi ni shirki nyingi sana zinafanyika. Ibilisi anapepea, anaipepea bendera yake, inapepea katika majumba yetu. Leo kuna Waislamu wanatembea na hirizi, anajiamini kweli kweli kwamba yeye kaaga kwao, na anawaambia watu sokoni, nyinyi msinione hivi, mimi nimeaga kwetu. Sasa kwa nani hajaaga kwao? Lakini anajiamini na akwambia, hebu jaribu kama unaniweza, wewe jaribu. Lakini kumbe dhaifu, maskini, akiguswa kidogo tu tayari chini. Huyo anayejigamba. Hii ni njia ya shetani kwa upande wa kutafuta maisha. Mtu anatafuta cheo kwenye kazi, kila siku apandishi cheo, na ndio kesi nyingi tunazipata hizo. Bana, mi shehe, mimi bana kazini nimepigwa nuksi, sionekani, wenzangu ndo wanatumwa, wanapewa maposho, wana nini, mimi nipo pale kazini kama sionekani. Sasa anatokea shetani, mtu anamwambia twende tukakuonyeshe mahali kuna wenzio wamefanikiwa. Siku moja nimepanda gari na mtu yuko siti yangu ya nyuma, namsikia anazungumza, anamwambia mwenzake, yeye ni mwalimu na mwenzake ni mwalimu, ambaye unaona mimi yule mwalimu wangu mkuu nimemweka hapa, nikimwambia tu sije ananiongezea na wiki nyingine, kaa tu, kaa tu, mwezi mzima, wewe maliza tu, mimi mwenzako nilienda milimani, sasa kama uko tayari nikupeleke na wewe. Anajisifu kwamba yeye amemdhibiti mkuu wake. Na wangapi wamedhibitiwa? Hao mabosi msiwaone hivi, wengine wanachanganyikiwa, wengi wamerogwa na wafanyakazi wao. Mabosi wanarogwa kweli kweli. Wacha mabosi, mfanyakazi wa nyumbani tu anakuroga tu. Mfanyakazi wa nyumbani pia anaweza akakuroga ili kazi haikamate vizuri. Mara anageuka Mfanyakazi wa nyumbani hawa ndio mke wa nyumba. Shangao, mtu kamuoa mfanyakazi wake wa nyumbani, mke wake kampiga talaka. Sihiri, chawi mtupu. Kwa hiyo haya maisha haya tunayoyakimbilia ndugu zangu, mbele yake kuna sheitani. Allah atustiri, Allah atuhifadhi, Allah atukinge na mabalaa ya duniani. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barr. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, na wahusieni tena pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kwenye upande ule wa maisha, Ibilisi amenyoosha mkono wake na ana watu. Sasa upande mwingine ni wa kiafya. Afya ikianza kuharibika tu kidogo, mtu atakimbilia dispensary, pimwa, hamna kitu. Nenda hospitali kubwa ya mkoa, hamna kitu. Nenda Muhimbili, hamna kitu. Mpaka dokta mkuu bingwa anatamka kabisa, anawaambia nyinyi rudini nyumbani mkaangalie mambo ya nyumbani, huyu ugonjwa huu kwetu sisi hatuujui. Wewe unafanyaje? Kishaambiwa hivyo, wewe unafanyaje? Na mgonjwa anaumwa kweli kweli. Hapo ndipo shetani anapofanya kazi sasa. Na wallahi tumuombeni Allah atupe afya ndugu zangu. Yaani katika misiba na mitihani ambayo inafanya watu watoke kwenye imani ni maradhi na umaskini, lakini haswa maradhi. Sio mchezo kuumwa. Mtu uumwe tu, unajiona afya inapungua kila unapopewa dawa haifanyi kazi, umeenda hospitali zote, wewe mwenyewe utajishangaa, wewe mwenyewe utajiuliza kuna nini? Baada ya hapo anatokea shetani mtu anaambia hii kazi rahisi, mbona watu wanapona, twendeni sehemu fulani kule kuna babu anafanya mambo yake, taagiziwa vitu vyenu mnapeleka, anarudi huyu mzima, anatembea mwenyewe. Watu wanakwenda kwenye shirki. Sasa wewe mwenye imani, wewe ndio utabaki peke yako sasa. Ah, huyu bwana mwacheni, sijui nini nini. Lakini watu wakwambia hatuwezi kumwacha mtu ateseke, hii dharura, hii ni dharura. Sasa tufanyeje sasa? Na hii ni dharura, mtu anaumwa, tumwangalie tu hivi hivi. Ndugu zangu, hakuna dharura kwenye shirki, hakuna dharura kwenye shirki. Maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amemtahadharisha mpaka mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Wewe Muhammad, wewe tumekupa wahi pamoja na manabii kabla yako kwamba ukifanya shirki hata ndogo tu ile, amali yako yote mimi sitaki wala sina shida na wewe, hata uwe Muhammad, na utakuwa miongoni mwa watu wenye hasara. Allah hataki mchezo katika dhambi hii, hana huruma. Hata awe na majina mangapi ya huruma kwenye shirki, Allah hana huruma. Na siku ya Kiyama watu watakapokuja, atatoa misamaha Allah mingi tu, mpaka kuna watu watatolewa motoni. Allah tujalie tusiingie motoni, atujalie tusiingie kabisa motoni. Sio kwamba useme utatolewa sema basi pia afadhali niingie alafu nitatoka, asituingize kabisa. Lakini mshirikina anasemaje? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hatomsamehe mtu ambaye ni mshirikina siku ya Kiyama, siku ambayo watu wote wanatarajia rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mpaka manabii, sio watu wa kawaida, manabii wenyewe wanatarajia rehma za Allah. Kina Adam, kina Ibrahim, kina Nuhu, kina Musa, kina Yakubu, hawataki hata maneno na mtu wala familia zao hawataki kuonana nazo, wanatarajia rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku ile kwa washirikina hakuna huruma. Innahu man yushrik billah, Allah anasema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hakika yule atakayemshirikisha Allah, basi siku ya Kiyama akifa hajatubia, siku ya Kiyama moja kwa moja ni motoni. Naudhu billahi min dhalik. Allah tuepushe na moto. Ni haramu kuingia peponi, ni haramu. Allah atuhifadhi. Kwa hiyo ndugu yangu, usiangalie tu hapa karibu, mtu anakwambia ki mbona akafanikiwa? Si yuko mtu alifanya akaenda akaagiziwa sijui akachimbe akamzike kondoo mzima mzima na mambo yake akawa mazuri. Mbona ule mgonjwa alipelekwa kwenye mzimu akarudi mzima, anatembea mwenyewe? Tulienda kwa mizimu tukaomba akapona. Usiangalie hivyo vitu tena, hiyo ni balaa zaidi. Ukifanikiwa kwa njia hiyo, hiyo ndio balaa zaidi. Usiangalie mafanikio hapa duniani. Kwani mfano mgonjwa akatibiwa akapona, ndio hafi tena? Ataishi miaka mingapi akipona? Wewe sema kuna babu anaponesha watu, huyo babu hafi, yeye mwenyewe hafi. Makaburi mangapi ya vibabu tumeviona? Makaburi mangapi? Au wanaowapa watu utajiri wenyewe wako wapi sasa hivi? Lakini wewe usiangalie mafanikio ya hapa. Pewa pesa dunia nzima ziwe zako, dhahabu hii milima yote ya Iringa iwe ni dhahabu yako wewe mtu mmoja, kisha utakaa milele, utakufa nazo, utazikwa nazo, uende ukakose pepo ya Mwenyezi Mungu ya milele, ukachomwe milele kwa kusema lakini mbona watu wanafanikiwa? Na ni wangapi hawajafanikiwa? Pia angalia pia vile vile, ni wangapi hawajafanikiwa? Wangapi wamekufa kwa waganga? Wangapi wamekufa kwenye mizimu? Wangapi? Wewe huwajui. Kwa hiyo wewe angalia, huwa anfusakum wa ahlikum, na wewe kwa nafsi yako kwanza, usiangalie mafanikio ya hapa. Hii ni dunia tunapita, hii ni dunia tunapita. Kwa hiyo kama yametokea mfano haya mambo, ni si hatuzungumzii kwamba yani hayapo, yapo, uchawi upo na una athari, unaumiza uchawi, unaleta mambo mabaya, upo. Mtu anaweza akafanyiwa uchawi akavurugikiwa na biashara, akaharibikiwa, akawa kichaa, akafa kabisa. Hiyo ipo. Akatengana na mke wake, akagombana na ndugu zake, akaumwa kwa njia hizo za kichawi na kishirikina. Lakini je, hakuna njia sahihi ya kuondoa hayo matatizo? Na maana Uislamu hapo ndio ulipofikia mwisho. Sasa kutoka hapo tuende kwenye mizimu, sio kweli. Kama ni uchawi wa kwanza aliyerogwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alirogwa ashadda sihr, saharuhu. Bibi Aisha radhiallahu anha anasema saharuhu ashadda sihr, walimpiga uchawi mkali, walimchangia wachawi, walimchangia wa pale Madina kumroga Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume aliomba sana usiku, aliomba sana dua, daa fadaa fadaa fadaa, mpaka Allah istaftahu, akamletea sasa ufumbuzi wa ile tatizo lake. Siku hiyo Mtume amelala kitandani, wakamjia malaika wawili, mmoja kichwani, mmoja kwenye miguu, Jibril na Mikail. Huyu mmoja anamwambia mwenzake, ma bi hadha rajul, huyu ana matatizo gani? Yule anajibu anasema, matbubun, huyu ashapigwa juju, amerogwa.
Man tabbahu, huyu mwingine anamuuliza nani amemroga? Akamwambia Labidul A'sam. Kuna bwana mmoja pale Madina alikuwa ni mchawi mkubwa wa Kiyahudi anaitwa Labid. Kwa yeye ndio mkubwa wa wachawi pale. Kwa hiyo wakamchangia kwa kupitia yule jamaa, akamwambia Labidul A'sam, bima tabbahu, amemroga kwa njia gani? Akamwambia bimishti wa mushati, huyu amerogwa kupitia nywele zake, ile kitana anachotania nywele, ile shanuo yake ile, kuna nywele pale zilipatikana, wakenda wakamroga. Hiyo ndio aina za uchawi. Akitaka mtu kukuroga lazima apate athari yako ya mwili, chochote katika mwili wako atakichukua ndo aende akakuroga. Kwa Mtume alipatwa kwa njia ya nini? Ya nywele. Aliyetoa nywele zile ni nani? Ni mfanyakazi wa Mtume wa kike ndio aliotoa zile nywele, akawapelekea wale wachawi. Kwa hiyo baada ya pale akamuuliza aina wadhauhu, wameweka wapi uchawi? Akawaambia fi bi'ri Dharwan. Kuna kisima pale Madina kinaitwa Bi'ru Dharwan, ni kisima watu wanatupatupa uchafu uchafu pale. Basi Mtume alipoamka tu akaambiwa, haya, nenda kautoe ule uchawi. Wakaenda mpaka pale, kuna mtende umeota umetoa matunda lakini hayaliki. Ruusuhunna ka ruusi shayatin, yale matunda yenyewe yamekuwa kama vichwa vya shetani, ukiyaona hayaliki, yanatisha kwa ule uchawi uliowekwa pale. Wakaenda masahaba wakautoa, wakaubatilisha, akapewa Mtume kul huwallahu ahad na kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, iwe ni dawa ya kumtoa katika uchawi ule na iwe ndio kinga yake. Na akapona Mtume uchawi ule, na ndio akatufundisha sisi tufanye hivi. Wewe ukiambiwa unaumwa uje usomewe kul huwallahu, unasema nini shehe? Kul huwallahu tu, kul huwallahu shehe, ndio umemaliza hapo. Aona mpaka ajuziwe mbuzi mweusi au kuku mwekundu au ng'ombe sijui au nani, alafu aizungushwe kwenye mbuyu, arushwe kichurachura pale, alafu ambaye chinja kuku aruke ruke. Shughuli kubwa hii imefanyika. Hiyo sio dawa. Qur'an ni dawa kubwa sana ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, ataijua mwenye kuijua faida ya Qur'ani inafanya kazi gani, na hajui asiyejua. Usiyejua huwezi kujua. Hii Qur'ani Allah ameisifu, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ingeteremshwa kwenye milima hii Qur'ani, majabali yote haya yangepasuka pasuka. Wewe unaona vitu vidogo. Hii Qur'ani ni dawa kubwa ya kubadilisha uchawi na matatizo ya kishetani na matatizo yoyote ya duniani. Anunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa wa rahmatan lilmu'minin. Qur'ani ni dawa. Kwa hiyo zipo dawa zetu sisi Waislamu tangu wakati wa Mtume na masahaba walizitumia na wakafanikiwa na hawakwenda kwa waganga. Na Mtume akapiga stop kwenda kwa waganga, akasemaje? Man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yeyote atakaye kwenda kwa mganga kwenda kupiga ramli ili aelezewe matatizo yake, wewe aliyekuroga sijui ni hivi, uchawi umekuwa sema, ukiamini tu wewe ushatoka kwenye Uislamu, umeshamkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni hatari. Kwa hiyo sisi tunazo dawa zetu, ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wamefanya dawa, salafu na salihi wamefanya dawa, watu wema waliopita, na nyingine zipo nyingi baada ya Qur'ani, asali, haba soda zetu, zeituni na vinginevyo, vyovyote ambavyo si vya kishirikina vipo kwenye njia yetu ya kisheria, tunafanya sisi na watu wanafanikiwa, si tatizo hili wala lile, na watu wanafanikiwa.
Labda mtu aona kwamba kuna matatizo fulani, haya ndio yanafaa kwenye Qur'ani, haya hayafai, yatakiwa aende kwa. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Kila kitu kinaishia huku huku kwetu. Tunazo sisi tiba zetu za Kiislamu za kisheria na zinaponya. Kama Allah amejalia upone utapona, na kama Allah amejalia ufanikiwe utafanikiwa. Lazima uelewe hivyo. Maana usiseme huu mimi nishasomewa na mashehe wote lakini bado siponi. Hukupangiwa kupona na Mwenyezi Mungu. Bado nafasi ya kupona wewe huna. Na kuna mwanamke mmoja alikuwa ana kifafa, Allah tuhifadhi na tuhifadhi na Waislamu na watoto wetu na ndugu zetu. Alikuwa anaanguka, akianguka anavua nguo, anakaa uchi. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, niombee dua mimi niondokewe na kifafa hiki naadhirika. Mtume akamwambia, inshiti da'autu Allah laki, kama unataka nikuombee dua Allah akuponye naweza. Wa inshiti sabart wala fil janna, na kama unaweza subiri, lakini uende zako peponi kwa ugonjwa huo. Kama ni wewe unasema nini? Ugonjwa kama huu mbaya wa kuadhiri, si mnafahamu kifafa kilivyo? Waweza ukaanguka motoni, waweza ukaanguka kwenye maji, ukaanguka baharini, ukaanguka kwenye barabara. Unapewa sasa choice, chagua wewe, uache na ugonjwa wako uende peponi, au uombewe dua upone uendelee kuishi vizuri. Unachagua nini? Mwanamke alikuwa na akili, anaona mbali, akamwambia basi mimi sitaki uniombee nipone, niache na ugonjwa wangu, lakini niombee dua nikianguka nisikae uchi, naadhirika. Kwa hiyo Mtume akamwombea dua asikae uchi, sio kwamba ugonjwa uondoke. Kifafa kikija anaanguka chini pole pole, anasujudu mpaka kinamalizika pale, anaondoka ni mzima. Allah atupe afya. Kwa mara nyingine haya maradhi ni rehma kwetu sisi, yanatufutia madhambi. Si kwamba tusihangaike kutafuta tiba, tuhangaike, lakini tutafute tiba za kisheria, tutafute tiba ambazo Allah anaziridhia, ili hata tukifa kwenye ugonjwa huo tunaenda Allah akatuhurumie zaidi huko tunakokwenda. Tunamwomba Allah tujalie kila la kheri. Wale wenye maradhi Allah wape afya, wale waliovurugikiwa maisha yao Allah wayatengeneze maisha yao, wale ambao biashara zao zimeharibika Allah watengeneze biashara zao, wale ambao wana matatizo mbalimbali Allah waondolee matatizo yao. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم سهل لنا لما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رب الناس اذهب الباس واشف انت الشافي، لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما ولا تعبا ولا سحرا ولا حسدا ولا عينا ولا أذى من قرين ولا أذى من شيطان. متوكلين عليك، نرجو رحمتك والشفاء، نرجو رحمتك والشفاء، نرجو رحمتك والشفاء. اللهم أخرج الحسد من أجسادنا، اللهم أخرج الحسد من أجسادنا، اللهم أخرج الحسد من أجسادنا، اللهم أخرج السحر من أجسادنا، اللهم أخرج السحر من أبداننا. اللهم kila mtu ambaye amefanyiwa dhulma ya sihri, na tuko hapa msikitini au hayuko hapa msikitini, tunakuomba uibatilishe sihri hiyo, uiondoe hiyo sihri kwa uwezo wako Allah subhanahu wa ta'ala, innaka ala kulli shay'in qadir. Kama amevurugikiwa maisha kwa njia za sihri za dhulma, basi ya Rabbi hiyo sihri mrudishie huyo aliyemfanyia huyo mtu. Ya Rabbi urudishe ilikotoka na umuumize huyo aliyemfanyia mwenzake zaidi kuliko alivyomfanyia mwenzake. Ya Rabbi, tunakushtakia sisi magonjwa yetu na udhaifu wetu, tunakuomba Rabbi utuhifadhi ya Rabbil alamin, utukinge na magonjwa. Hakika sisi ni madhaifu, tunakutegemea wewe peke yako ya Rabbil alamin. Bila ya hifadhi yako hatuwezi kuishi ya Rabbi. Allahumma ij'alna fi hisnika Allahumma ij'alna fi hisnika, Allahumma ihfadhna ya rabbil alamin, Allahumma ij'alna fi hisnin hasinin, Allahumma ij'alna fi hisnin hasinin. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah fi ad-din wad-dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salam.